Kwa majina naitwa Ibrahim Bembela, ni mkurugenzi wa kampuni ya Dimuta Solution Company ambao ni kampuni mawakala wa kukusanya madeni Tanzania kwenye mabenki na makampuni mbalimbali. Lakini leo kupitia kampuni yetu ya Dimuta Solution tumewiwa kuleta vifaa vichache vya michezo katika timu ya Mbeya City Veteran, lakini pia sisi wenyewe ni wadau wa Mbeya City Veteran. Kwa ni Dimuta nje ya Mbeya City Veteran, lakini ni Mbeya City Veteran ndani ya Mbeya City Veteran. Kwa tumewiwa, tumeleta jezi pisi 25, tumeleta nyavu, pia tumeleta na mpira. Ni utaratibu wetu ambao tunao kama Dimuta tunapofanya kazi aidha mwanzo wa mwaka au mwisho wa mwaka, kurudisha ritani kidogo kwa wananchi. Kwa ni utaratibu wetu ambao tunafanya sehemu mbalimbali.
Jina naitwa Ordinary Sanga maarufu kwa jina Pablo. Ni mkurugenzi wa kampuni ya Dimuta Solution Company Limited. Ya kama alivyotangulia mkurugenzi mwenzangu kuongea hapa, ni kweli sisi tupo leo hapa Mbeya Field Force tukishirikiana na timu yetu ya Mbeya City Veteran. Tukiwa ndani ya timu na sisi kama wachezaji wa Veteran. Kwa hiyo tumewiwa tu kuja hapa kutia sapoti kama kampuni ya Dimuta. Kwa hiyo kupitia kampuni yetu tumeona tuangalie mapungufu tulionayo katika klabu yetu ya Mbeya City Veteran, tukaona ni mapungufu kama nyavu, jezi na mipira. Kwa hiyo leo tutakabidhi jezi 25 za kuchezea, mpira pamoja na nyavu zenyewe. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kuimarisha klabu yetu, lakini na kutangazia umma wajue kwamba afya ni mazoezi.
Naitwa Noah Stafford, mimi ndo mwenyekiti wa timu ya Mbeya City Veterani, lakini pia ndo mwalimu wa timu ya Mbeya City Veterani. Kipekee, kabla sijazungumza chochote, napenda kuwashukuru sana kampuni ya Dimuta kwa kutukabidhi vifaa sisi wanamichezo wenzao, kwa sababu wao ni sehemu ya wanachama, lakini wameamua kutupatia mipira, nyavu, na kweli tulikuwa na upungufu wa vitu kama hivyo, wameona wametusaidia, tuwashukuru sana. Na pia sisi kazi yetu kubwa sisi pamoja na kuimarisha afya zetu na kila kitu, lakini pamoja na hayo yote huwa ni sehemu ya kupromote vijana. Tuna vijana hapa huwa nawafundisha mimi mwenyewe, nawatafutia timu, wengine tumewatafutia Simba huko, wengine wameenda prison, wengine wameenda timu ya taifa ya vijana. Kwa hiyo tunafanya kazi hiyo kubwa pia. Lakini kuhusu michezo hapa mkoa wa Mbeya, sisi ni sehemu ya timu hizo unazosema, sawa. Ukiangalia kwa mfano mimi mwenyewe naongea niko kwenye bodi ya timu ya Mbeya City. Na hata majuzi tulikuwa kuna vikao kwa ajili ya at least tuipush kama ifanye vizuri kama timu inayofanya Ken Gold na timu zingine ili at least irudi kwenye ligi. Lakini pia timu ya Prison ukiangalia hapa pamoja na viongozi wenzangu tunakuwa na mijadala mbalimbali kuipush Prison ili iwe katika msimamo mzuri. Kwa hiyo sisi tumekuwa tunashirikiana vizuri sana hizi timu zote, na ukiangalia wakati mwingine hata wachezaji wa Prison wakiwa mapumziko wanakuja kufanya mazoezi hapa, kwa kuwa wanajua sisi ni sehemu ya michezo. Kwa ujumla sisi tuko bega kwa bega na viongozi wetu wa mkoa na pamoja na timu, tunajitahidi kwa hali na mali at least timu zetu zibaki kwenye daraja.
Naitwa Emmanuel Ndaka, ni captain wa Mbeya City Veteran. Kifupi tu tunashukuru kampuni ya Dimuta Solution Company Limited kwa kutupatia vifaa hivi vya michezo. Kwa niaba ya timu tunasema kwa kupitia hivi vifaa tutafanya bidii kubwa katika kuimarisha afya zetu, kwa sababu sisi watu wazima kikubwa ni kujenga miili na kuimarisha afya. Kwa hiyo tunaishukuru sana kampuni ya Dimuta Solution Company Limited kwa kutupatia hivi vifaa, na tunaahidi tukiwa tunavaa hizi jezi ni ushindi mara zote.
Tunapenda kuwashukuru sana Dimuta Solution Company Limited kwa vifaa vyao vya michezo, kwa sababu mazoezi siku zote ni linda afya za wazee kama sisi. Na nashukuru sana na niomba kampuni nyingine kama zenye uwezo kama Dimuta watuletee vifaa vya michezo kwa wingi, kwa sababu michezo ni afya, michezo ni ajira. Siku zote ikishafika jioni tunakosa sehemu za kwenda sisi wazee. Mara nyingi ikishafika saa 10 tunaingia mazoezini. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa yote. Na kwa niaba ya wachezaji wenzangu wote tunapenda kuwashukuru wote na waandishi wa habari kwa ujumla. Asanteni sana.